Tuendelee. Usiku huo.
Sura ya Elina alicheza na Jeff kwa muda mpaka Jeff akalala. Baada ya Jeff kulala, Elina aliingiwa na ukiwa wa ghafla. Machozi yalianza kumtiririka. Aliwaza kumhusu baba yake. Tangu aondoke nyumbani, hakuwa amesikia habari zake tena. Mama yake alikuwa amemtafuta kote asimpate. Walikuwa wamepiga ripoti kwa polisi, lakini juhudi zote hizo zilikuwa zimeambulia patupu. Shangazi yake ambaye alikuwa amewadanganya kwamba alijua alipokuwa mzee Makali, aliingia mitini. Elina aliwaza kuhusu mustakabali wa maisha yake. Muhula wa pili ulikuwa umekwisha na kuubisha wa tatu. Barua iliyomwalika kujiunga na shule ya upili bado ilikuwa kisandukuni mwake. Mwajiri wake alikuwa amejaribu mara nyingi kumvuta kwenye mjadala kuhusu elimu yake, lakini Elina alikuwa ameamua kunyamaza kwa muda. Alitaka kududuiza pesa kwanza kisha amsimulie mwajiri wake kadhia yake. Isitoshe, alikuwa ameapa kwamba katu hatatoka kwa familia hii hadi aone kwamba Jeff ameweza kujitegemea. Sasa alipomtazama Jeff, aliona kwamba Mungu alikuwa ameyasikia maombi yake. Sasa Jeff aliweza kutembea. Kinywa chake sasa kilijaa meno. Japo hakuweza kuzungumza vyema, Elina alijua kwamba ulimi wa mtoto huyu ungezidi kuwa mwepesi baada ya muda fulani. Hatimaye angeweza kuzungumza. Daktari Jemima hakuwa na shaka na hilo. Usiku huu Elina alihisi kwamba wakati ulikuwa umewadia wa kusema ukweli. Alikuwa amemwarifu mama yake kuhusu hili. Hata hivyo, hakujua angeanzia wapi kumwambia Jemima ukweli kuhusu maisha yake. Akiwa katika fikra hizi, alitembea hadi chumbani mwake. Alifungua kisanduku chake na kuchukua bahasha ambayo ilikuwa imehifadhi stakabadhi zake. Alienda nayo chumbani mwa Jeff na kuketi kwenye kochi lililokuwa karibu na kitanda cha mtoto huyo. Alianza kuchukua stakabadhi moja baada ya nyingine. Alipoifikia barua ya kujiunga na shule ya upili, machozi yalianza kumtiririka huku. Alilia kama mtoto mdogo. Alikumbuka namna shangazi yake alivyoyagongesha maisha yake kwenye mwamba wakati alipokuwa yakianza. Alikumbuka juhudi za mama yake za kumwokoa. Alikumbuka mapenzi ya baba yake kwake na azma yake ya kumwelimisha yeye na ndugu zake hadi watakapotaka. Alikumbuka maneno ya baba yake baada ya yeye kufanya vyema katika tathmini ya gredi ya sita. Alikumbuka baba yake akisema kwamba angechanika kwenye mpini ili aweze kujiunga na shule ya upili ya kujiendeleza kielimu kama ndugu zake wakubwa. Sijui ni kitu gani kilichompata baba. Nahisi kwamba sharti alikumbwa na janga fulani. Haiwezekani baba kubadilisha msimamo wake hivi hivi. Hakuwahi kuwa lungu. Katu baba si kigeugeu. Elina alisema maneno haya akimtazama Jeff kana kwamba alikuwa anamwambia yeye. Elina alilia kwa muda hadi macho yake yakasheheni wekundu. Hakujua alikuwa amelia kwa muda gani usingizi ulimwonea wivu. Alilala Huku ameishikilia barua yake ya mwaliko kutoka shule ya upili ya Kileleni.
Mgoto wa pepo mlangoni ndio uliomwamsha.
Alielekea mlangoni na kukabiliana
Alielekea mlangoni na kukubaliana ana kwa ana na Jemima.
Elina alikuwa bado ameishikilia ile barua yake.
Elina alikuwa bado ameishikilia ile barua yake.
Jemima alimtazama na kuona
Jemima alimtazama na kuona unyonge mkubwa kwenye macho yake. Aliyaona macho yake ambayo yalikuwa mekundu kama damu.
Aliyaona macho yake ambayo yalikuwa mekundu kama damu. Uzazi ulimsukuma kumkumbatia msichana huyu.
Uzazi ulimsukuma kumkumbatia msichana huyu.
Elina alimkumbatia na kuiacha ile barua ya kuanguka.
Elina alimkumbatia na kuiacha ile barua ya kuanguka.
Wawili hao walilia.
Wawili hao walilia. Hakuna aliyejua kilichomaliza mwenzake.
Hakuna aliyejua kilichomaliza mwenzake. Hata hivyo, vilio hivyo vilimhusu Elina.
Hata hivyo, vilio hivyo vilimhusu Elina. Baada ya muda, kila mmoja alitulia.
Baada ya muda, kila mmoja alitulia.
Jemima aliona barua iliyokuwa imeanguka chini.
Jemima aliona barua iliyokuwa imeanguka chini.
Alimtazama Elina kwa macho yaliyokuwa yanauliza, mna nini humo?
Alimtazama Elina kwa macho yaliyokuwa yanauliza, mna nini humo? Elina alijiona kama aliyefumaniwa.
Elina alijiona kama aliyefumaniwa. Hakuwa na pa kuificha barua ile tena.
Hakuwa na pa kuificha barua ile tena.
Aliichukua na kumpa Daktari Jemima huku akisema, "Pole, pole, mama, sikukusaidia kujificha chochote."
Aliichukua na kumpa Daktari Jemima huku akisema, "Pole, pole, mama, sikukusaidia kujificha chochote." Daktari Jemima aliisoma barua hiyo.
Daktari Jemima aliisoma barua hiyo.
Muda wote huo, Elina alikuwa anamtazama tu.
Muda wote huo, Elina alikuwa anamtazama tu. Aliona macho ya Jemima yakitua kwenye neno fulani na kumtazama, ila hakujishughulisha kuhusu mtazamo huo.
Aliona macho ya Jemima yakitua kwenye neno fulani na kumtazama, ila hakujishughulisha kuhusu mtazamo huo. Alimaliza kusoma barua hiyo na kushusha pumzi.
Alimaliza kusoma barua hiyo na kushusha pumzi.
Alimtazama Elina, kisha Jeff na hatimaye ile barua.
Alimtazama Elina, kisha Jeff na hatimaye ile barua.
Elina aliona vipira vya machozi vikijitokeza machoni mwa mwajiri wake.
Elina aliona vipira vya machozi vikijitokeza machoni mwa mwajiri wake. Hata hivyo, kwenye vipira hivyo aliona mwanga wa matumaini.
Hata hivyo, kwenye vipira hivyo aliona mwanga wa matumaini. "Elina, mwanangu, kwa nini ulinificha haya?
Elina, mwanangu, kwa nini ulinificha haya?
Kwa nini, mwanangu?
Kwa nini, mwanangu, mbona ukanitia kwenye hatia?
Mbona ukanitia kwenye hatia? Mbona ukanifanya nikutamikishe?
Mbona ukanifanya nikutamikishe? Mtoto wa mwenzangu, kila nilipokuuliza uliniambia kwamba karibuni utanifichulia siri.
Mtoto wa mwenzangu, kila nilipokuuliza uliniambia kwamba karibuni utanifichulia siri.
Hata mama yako wakati wote huu hakuniambia kuhusu haya.
Hata mama yako wakati wote huu hakuniambia kuhusu haya. Mwanangu, nisamehe, nisamehe duniani na ahera.
Mwanangu, nisamehe, nisamehe duniani na ahera. Sina pa kuweka uso wangu sasa hivi.
Sina pa kuweka uso wangu sasa hivi. Sijui nitamwambia nini mzee.
Sijui nitamwambia nini mzee.
Jemima aliukatiza usemi wake ghafla.
Jemima aliukatiza usemi wake ghafla.
"Mama, una haja ya kuniomba msamaha.
Mama, una haja ya kuniomba msamaha.
Huu ulikuwa uteuzi wangu binafsi.
Huu ulikuwa uteuzi wangu binafsi.
Ndiyo, shangazi ndiye aliyenitia kwenye safari hii.
Ndiyo, shangazi ndiye aliyenitia kwenye safari hii. Hata hivyo, mama yangu alinipa hiari ya kuchagua.
Hata hivyo, mama yangu alinipa hiari ya kuchagua.
Nilichagua kuja kufanya kazi katika umri huu.
Nilichagua kuja kufanya kazi katika umri huu. Nilitaka kujiendeleza kielimu, ila nilijua kuwa mama hakuwa na chochote cha kunitimiza hilo.
Nilitaka kujiendeleza kielimu, ila nilijua kuwa mama hakuwa na chochote cha kunitimiza hilo. Baba naye alitoweka nyumbani.
Baba naye alitoweka nyumbani. Hata baada ya kufurahia kufanya vyema kwangu katika tathmini ya gredi ya 6, hajaonekana tena nyumbani.
Hata baada ya kufurahia kufanya vyema kwangu katika tathmini ya gredi ya 6, hajaonekana tena nyumbani.
Elina alimfafanulia Jemima.
Elina alimfafanulia Jemima.
Sasa aliyokuwa anashuku Jemima yalidhihirika.
Sasa aliyokuwa anashuku Jemima yalidhihirika. Alimshika Elina begani na kumwambia, mwanangu, wema hauozi.
Alimshika Elina begani na kumwambia, "Mwanangu, wema hauozi. Mungu atailipa hisani yako mara 100.
Mungu atailipa hisani yako mara 100. Nimeishi kwenye ulimwengu huu kwa muda sasa, ila sijaona kijana kama wewe.
Nimeishi kwenye ulimwengu huu kwa muda sasa, ila sijaona kijana kama wewe."
Elina hakusema lolote, alitikisa kichwa chake tu. Jemima alimpa Elina barua yake.
Elina aliiweka kwenye bahasha ambamo alikuwa ameziweka stakabadhi nyingine.
Elina aliiweka kwenye bahasha ambamo alikuwa ameziweka stakabadhi nyingine.
Jemima alitaka kumchukua Jeff akalale naye kwenye chumba chake, lakini Elina alimwambia kwamba angelala humo humo chumbani mwa Jeff.
Jemima alitaka kumchukua Jeff akalale naye kwenye chumba chake, lakini Elina alimwambia kwamba angelala humo humo chumbani mwa Jeff. Alisema kwamba alikuwa na mambo ya kumwambia Jeff usiku huo.
Alisema kwamba alikuwa na mambo ya kumwambia Jeff usiku huo. Jemima aliridhia ombi la Elina.
Jemima aliridhia ombi la Elina. Alienda chumbani mwake.
Alienda chumbani mwake. Tayari alikuwa amefikia uamuzi kuhusu mustakabali wa maisha ya Elina.
Tayari alikuwa amefikia uamuzi kuhusu mustakabali wa maisha ya Elina. Elina alimtazama baba yake.
Chake cha uwele. Alikuwa akidhani kwamba ameona mzuka. Aligeuka na kumtazama Daktari Jemima ambaye alikuwa amesimama nyuma ya kitanda hicho. Alimtazama mama yake ambaye muda wote huo alikuwa analia. Elina alikuwa amevutiwa na Jemima mara tu walipokutana siku ya kuhojiwa kwa ajira. Alikuwa na mama huyu tangu aanze kumfanyia kazi. Hata wafanyakazi wenzake walikuwa wakidhani kuwa alikuwa mke wa daktari huyu. Pamoja na wema wote huo, Elina hakuwahi kuwaza hata siku moja kuwa mama huyo ndiye angekuwa malaika wa kumsafisha baba yake. Usiku ule mle chumbani kwa Jeff, Elina alimfunulia undani wake rafiki yake huyu bila kusaza chochote. Hakujua kwamba mama huyu alimjua baba yake, Mzee Makali. Angejuaje? Hata Jemima alipomtazama dereva asubuhi ya siku hii kumchukua Elina kumleta hospitalini, Elina hakuwa na mwao hata kidogo kuwa alikuwa anaitiwa jambo la heri. Alidhani kuwa bibi huyu alikuwa anataka Elina afanyiwe uchunguzi wa kawaida wa kiafya. Ndivyo alivyokuwa akiwafanyia wafanyikazi wake mara kwa mara. Elina hakujua pia kwamba Jemima alikuwa amempigia simu mama yake na kumwambia aabiri basi hadi mji wa matarajio. Hakujua kuwa Jemima alikuwa amemweleza Bi Makali kisa cha Bwana Makali kuanzia mwanzo hadi mwisho. Shikamoo baba, Elina alimwamkua baba yake huku machozi yakimtiririka. Marahaba mwanangu, baba mtu alijibu. Pole baba, pole sana, alisema Elina. Asante mwanangu, ila mimi ndiye wa kukupa pole kwa msiba niliokusababishia maishani. Ilikuwa ajali, na bila shaka ajali haina kinga. Nimefanya kazi hii ya ujenzi maisha yangu yote, nimeteleza na kuanguka hapa na pale. Hata hivyo, anguko la wakati huu lilikuwa limetumwa na mjumbe wa kifo. Sijui kwa nini likaja mara tu baada ya kupokea ujumbe kuhusu kufaulu vyema kwako. Hata hivyo, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunitumia Msamaria mwema aliyejitoa huko nilipokuwa nikijenga na kunileta kwenye hospitali hii. Bila huyo, mngekuwa mkisimulia kisa tofauti. Pengine mke wangu huyo hata asingefikiwa na mwili wangu mimi kuuzika. Mzee Makali alisema kwa kitetemeshi. Mzee Makali, usijilaumu kwa chochote. Hakukuwa kupenda kwako kwamba binti yako asijiunge na shule ya upili. Wewe mwenyewe hata kabla sijaujua uhusiano wako na Elina, hukuacha kuhuzunika. Kila mara ulimtaja binti yako, japo kwa kweli hakumtaja jina lake. Daima ulikuwa ukishangaa iwapo mke wako huyu alikuwa amepata mtu wa kumsaidia kumpeleka mwanao shuleni. Jemima alisema, asante tabibu, asante kwa msaada wako. Isingekuwa wewe ningekuwa kaburini. Asante sana kwa kunitunzia binti yangu. Inasikitisha kwamba dada yangu ambaye alikuwa katika safu ya mbele kumsaidia mwanangu ndiye aliyemdidimiza katika ajira. Pole sana mume wangu, sikudhamiria kumfanyia mwanetu Alihakikishia kwamba ilikuwa kauli yako kwamba Elina atafutiwe ajira. Mwanzoni alikuwa amesema angempeleka ughaibuni, lakini nilikataa katakata. Elina mwenyewe alikuwa amekataa kuja mji wa matarajio, lakini alipoona kwamba hakuwa na hiari, aliniambia nimwache asafiri. Alitumaini kwamba angeweza kududuliza hela na kujilipia karo ya shule baadaye. Pole kwa msiba uliokupata mume wangu, Bi Makali alisema haya huku akilia. Jemima alimtazama Elina kisha akamtazama mzee Makali hapo alipokuwa. Yeye na binti yake walishabihiana kama pacha. Alishangaa kwamba licha ya kutambua kufanana kwa sauti yao hapo awali, hakuwa ameng'amua kufanana kwa mtu na bintiye. Pengine ni kwa sababu kwa muda mrefu mzee huyu alikuwa mgonjwa mahututi, anachungulia kaburi. Kimya cha kaburi kilitanda kwenye chumba hicho. Bila shaka, kila mmoja alikuwa ameingia katika ulimwengu wake. Mzee Makali alihuzunika kwamba hata baada ya kuumia, mwajiri wake hakumtumia Bi Makali salamu au aliyetumwa hakuzifikisha salamu hizo kwake. Alijilaumu kwa kutomwomba Daktari Jemima ampigie mke wake simu alipopata nafuu. Elina naye alikuwa na mchanganyiko wa hisia. Alikuwa amefurahi kwamba alikuwa amepata baba yake. Alifurahi kwamba palikuwa na mwanga wa matumaini kwamba angerudi shuleni. Hata hivyo, alikuwa na jijimai kuhusu Jeff ambaye alikuwa kama ndugu kwake. Hakutaka kumwacha mtoto huyo kabla ya kujua kuzungumza vyema. Hatimaye, Jemima alikivunja kimya hicho. Mzee Makali, imekuwa heri kwamba umekutana na mwanao, japo katika mazingira magumu. Hivi karibuni utaondoka hospitalini na kujiunga na mke wako huko nyumbani. Najua wasiwasi wako mkuu ni kuhusu mustakabali wa binti yako. Ndiyo, daktari, hiyo ndiyo changamoto yangu kuu, alisema Bi Makali. Hilo lisikushughulishe. Elina tayari amepata familia. Wema wake binti yako amenifungulia mwanangu ambaye watu walishangaa hana ukoma. Sina cha kumlipa Elina kwa kujitolea kwake kumlea mwanangu. Najuta kwamba waliomleta hawakuniambia alikuwa anastahili kuwa shuleni. Elina pia alinificha haya. Hata hivyo, hapajabadilika neno hata kidogo. Hivi karibuni mwaka utaisha. Mimi binafsi nitayasimamia masomo ya Elina kuanzia sasa hadi atakapohitimu taalamu atakayochagua kusomea. Nina imani atakuwa mwanasaikolojia mzuri sana. Ukimsikiliza akizungumza na mwanangu Jeff, utadhani ni mtaalamu wa watu wenye mahitaji maalum. Nataka nikuhakikishie kuwa lazima Dina akabiliane na mkono imara wa serikali. Yeye pamoja na watu wengine ambao wanaendelea ukaguzi wa watoto wadogo kama huyu, Jemima alisema. Familia ya mzee Makali ilimtazama Jemima. Mzee Makali na mke wake walikuwa vinywa wazi. Machozi yalimtiririka Elina njia mbili mbili. Aliinuka kutoka kitini alipokuwa na kumkumbatia Jemima. Wawili hao walikumbatiana na kulia kimya kimya. Hatimaye waliacha kulia. Mwanangu, sasa unaweza kufanya uamuzi. Unaweza kuandamana na mama yako hadi nyumbani. Ukitaka nitasafiri huko huko kabla ya mwanzo wa muhula wa kwanza nizungumze na mwalimu wa shule ya upili ya Kileleni. Ninaweza pia kukutafutia.
Kwaheri baba, nitakuja tena, Herina alisema huku akiwashika mikono Jemima na Bi Makali.